Yesu, Mwana wa Mungu, Yesu, naomba Yesu, naomba mwite Yesu, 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 naomba Yesu, naomba kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehe, mwite Yesu, Yesu, naomba Yesu, Mwana wa Mungu, naomba, naomba, oh Yesu, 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 naoya kwirega Yesu ugishera Yesu tumwire Yesu, oya moko maku na igũrũ ndaoya kwirega o Yesu ndaoya mwĩre rĩngĩ Yesu, Yesu, ndaoya kwirega o Yesu ũmũthĩ.
Mkono wako, mkono wako, ni mkuu sana, Mungu unaishi. Asante sana kwa Mungu wetu ambaye anaishi na rehema zake na huruma zake zinaishi milele. Upendo wake pia unatawala na nguvu zake zinatenda mambo ya ajabu kwa wale wote wanaomtegemea na wale wanaomtumainia pia. Ninashukuru Mungu kwa wakati huu mzuri ambao tumekuja ili tushiriki neno la Bwana pamoja na wewe, wakati huu ambao tunajiandaa kama makanisa kurudi katika ibada zetu kama vile ambavyo tulikuwa tunafanya. Wana wa Israeli wakati walitekwa ama walichukuliwa mateka na wakapelekwa Babylon, neno la Bwana linasema ya kwamba walikuwa wanakaa chini wanalia, wanapokumbuka Zayuni, wanapokumbuka dhabihu za Mungu wao, wanapokumbuka vile walikuwa wanamuimbia Mungu wakiwa katika nchi yao, na kwa wakati huo hawangeweza kuimba. Biblia inasema ya kwamba walichukua vinanda vyao wakavihang kwa miti na wakasema ya kwamba hatuwezi imba wimbo wa Mungu tukiwa katika nchi ya ugeni. Praise the name of the Lord. Lakini wakati umekaribia sana ili tukaweze kurudi katika nyumba ya Bwana kumsifu na kumuinua na kumuimbia na hata kumuinua zaidi kwa ajili ya dhabihu zetu ambazo tutakuwa tunatoa kila wakati mbele zake Bwana. Tunarudi Zion. Kanisa ni lazima mjue ya kwamba Mungu anapigana vita hii ili akaweze kutushindania. Lakini kila vita na kila jambo ambalo inatokea katika maisha yetu lazima tujifunze kwa nini. Na kuna watu mpaka wakati huu hawajajua kwa nini huu ugonjwa ambao unaitwa corona ukaja katika nchi na katika mataifa. Hawajaelewa kwa nini hili jambo likawa linafanya kazi. Lakini siku ya leo tunapoenda kutamatisha ama kufunga vipindi hivi ambavyo tumekuwa navyo vingumu sana, vipindi vya kwamba unapoingia katika nyumba ya Bwana umetengewa nafasi na wakati. Naambiwa ya kwamba lazima uabudu kwa wakati kama huu kwa ajili ya hili na hili, lakini haya yote yanaenda kufika mwisho kwa sababu najua ya kwamba kanisa tutajielewa. Ningelitaka niseme ya kwamba Biblia inasema ya kwamba eti wakati watu wangu ambao wameitanishwa na jina langu watakaponyenyekea na kutubu dhambi zao na kuacha njia zao baya, mimi nikiwa Mungu nitasikia nikiwa mbinguni, na anasema ya kwamba nitaiponya nchi yao na nitaweza kuibariki ama nitaweza kuwabariki. Wapendwa, ili tuweze kubarikiwa katika nchi, ili tuweze kuinuliwa katika nchi, nchi haimo mikononi mwa wale ambao tunafikiria. Nchi imo mikononi mwa wewe na mimi ambaye tunamwabudu Mungu na tunamwamini Mungu. Na je, dhambi zetu zinaweza zikafanya taifa ipitie mambo magumu? Hiyo swali jibu ni ndio, kwa maana Biblia inatuonyesha ya kwamba nchi haimo mikononi mwa viongozi. Tusije tukalaumu viongozi, tusije tukalaumu wabunge, tusije tukalaumu magavana ama wale wengine, kwa maana nchi haimo mikononi mwao. Nchi imo mikononi mwa Jehova na ameipeana katika mikono ya watu wake. Na ndiyo maana anasema ya kwamba sio viongozi anazungumzia. Hakuna mahali panasema ya kwamba wabunge, hakuna mahali ambapo panasema ya kwamba hawa watu fulani, lakini nasema watu wale wameitanishwa na jina langu, hao watu wangu watakaponyenyekea na kutubu. Na inawezekana wapendwa, hatujafikia kiwango cha kutubu kule ambako Mungu anasema, na ndiyo maana unaona ya kwamba bado mambo hayajabadilika. Kwa sababu ya nini? Hatujaelewa hata wakati huu ni nini ambacho tunafaa kufanya mbele zake Bwana, na kuna sababu za mambo ambayo yanatendeka katika Israeli. Kuna wakati Mungu aliongea na mtumishi wake anaitwa Malaki na akamwambia mambo fulani ambayo nilikuwa ninayaangalia na nikaona ya kwamba ni vizuri tujifunze nayo na tuweze kuangalia, kwa maana Kuna kitu ambacho kinamkasirisha Mungu. Kuna kitu ambacho kinamkosesha Mungu, yani ladha ya ibada zetu, Mungu kukosa ladha ya ibada zetu. Na hata wakati huu sijui kana kwamba umejiandaa vya kutosha, ya kwamba tunaporudi katika nyumba ya Bwana utakuwa mtu wa kitofauti. Hautafanya kama vile ulikuwa unafanya, yani utajitoa, utautoa moyo wako kwa ajili ya Jehova, utatoa nafsi yako, utatoa mali yako kama vile inavyofaa, ili Mungu akaweze kuonekana. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba wakati ambao tunatoa dhabihu zetu na tunakosa kuzitoa kutoka ndani ya mioyo yetu, Mungu hafurahishwi na dhabihu zetu. Na wakati Mungu anakosa kufurahishwa na dhabihu zetu, anasema nini? Hilo jambo ndilo ningetaka tuangalie, ndio tuone ya kwamba kama kufungwa kwa makanisa, kufungwa kwa milango ya nyumba ya Bwana, kana kwamba kuko katika neno lake Bwana. Na ni vizuri sana uelewe ya kwamba hamna jambo ambalo linatendeka hapa duniani bila kuwa na sababu. Na mambo mengi sana yamenakiliwa katika Biblia na yanafanya kazi katika wakati. Jambo linafanya kazi kwa wakati. Na kwa hivyo katika kitabu cha Malaki, na ni mara moja na mstari wake kuanzia wa 7, nitasoma na ili usikie na tuweze kuendelea na ujumbe wa siku ya leo. Lakini kumbuka ujumbe wa siku ya leo ni ya kwamba Mungu anaweza akakosa ladha ya dhabihu na ibada zetu. Na unapokosa ladha ya kitu, ni nini unafanya? Ni kuachana nacho. Kwa hivyo inawezekana Mungu hatamani kusifiwa na sisi. Ni vizuri ukumbuke ya kwamba Mungu yunao malaika, yunao maserufi, anaweza ishi bila sisi. Na ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba kuna wale ambao wameteuliwa na Mungu. Hata wakati ambao Mungu alikuwa anaongea na Jehoshaphat katika Second Chronicles 20, alimwambia kwamba Jehoshaphat, ningetaka uwachague watu watakaoenenda mbele zangu wakinisifu na kuniabudu, na sio hivyo tu, kwa utakatifu. Pia Yesu akasema ya kwamba Mungu anawatafuta watu watakaomwabudu kwa roho na kweli, watakao mwabudu kwa roho na kweli. Na akasema siku zinakuja ambao hatutaabudu katika milima hii. Leo angalia, neno linatimia na neno limetimia. Hauabudu katika ule mlima ambao ulikuwa unaabudia, lakini neno linasema ya kwamba lakini waniabudio wataniabudu kwa roho na kweli, wakiwa mahali popote wataniabudu kwa roho na kweli. Kwa hivyo leo hii milima ile ambayo Yesu alikuwa anazungumza juu yake, sijui kana kwamba unajua mlima unalinganishwa na nyumba ya Bwana. Na ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba mlima ambao umejengwa nyumba ya Bwana, Mungu atauinua kuliko vilima vyote, atauinua na atauweka juu sana. Kwa hivyo wakati ambao Yesu alikuwa anazungumza, alikuwa anaongea juu ya nyumba kama hizi ambazo tunakuja kutolea ibada, nyumba kama hizi tunakuja kuabudia. Kwa hivyo akamwambia yule mama Msamaria ya kwamba the time is coming ambao watu hawataabudu katika milima hii. Kwa miezi kama mitatu sasa watu hawajakuwa wakiabudu katika milima, lakini wamwabuduo Mungu wanamwabudu kwa roho na kweli wakiwa mahali popote. Na ndio maana kuna watu wanajua ya kwamba nyumba ya Mungu na kazi ya Mungu lazima iendelee. Kwa hivyo wale watu hata wakiwa pale, kwa maana kuna njia nyingi sana za kuifanya kazi ya Mungu, hawajawahi sahau kutoa fungu zao za kumi, hawajawahi sahau kutoa sadaka zao. Wanatumia paybill, wanatumia M-Pesa, wanatumia till number, wanatumia account ya church ili waweze kuona kazi ya Bwana bado inaendelea, hata kama watu hawafiki kwenye milima, kwa sababu makuhani bado twaenda kwenye milima, makuhani bado tumekubaliwa kutoa dhabihu na sacrifice zetu mbele zake Jehova. Kwa hivyo Jehoshaphat aliambiwa namna gani? Waende mbele yangu wakinisifu wakiwa wamejivika utakatifu. Kwa hivyo wakajitakaza, na walipojitakaza wakaenda wakimsifu Bwana. Biblia inasema ya kwamba maadui wote waliokuwa wamekusanyika, waliokuwa wamekuja ili wapigane na Jehoshaphat na nchi ya Juda, wote Wakageukiana, kila mmoja akageukia mwenzake, wakaanza kuuana. Jehoshafati walipofika pale, walipata watu wote wameshakufa. Kwa sababu ya nini? Kujivika utakatifu na kumsifu Mungu chini ya haki na utakatifu. Kwa hivyo ni vizuri uelewe ya kwamba kumsifu na kumwabudu Bwana, hiyo ni dhabihu, hiyo ni sacrifice ambayo inafaa itoke kutoka ndani ya moyo wako. Kile unasema usiseme tu na midomo, lakini wache kitoke ndani ya moyo wako. Na ndio maana unaona siku ya leo tuna watu wengi ambao wanaitanishwa na jina la Yesu. Tuna watu wengi ambao wanasema wameokoka, lakini tabia na matendo yao imekatana kabisa na wokovu, imekatana kabisa na salvation. Kwa hivyo Mungu naye anafanya nini? Anakosa ladha, anasikia kwamba ile ibada haina ladha, na kwa sababu haina ladha kwake anaachana nayo. Nimekuambia hata wewe chakula bila ladha hauwezi ukakila. Wachungaji pia, wakati tunatoa dhabihu zetu, ni vizuri kutaka kujua mapenzi yake Bwana.